Wawekezaji wa nje wanakuja nasi, na wanapokuja tunakaa tunajadili kwa terms and conditions tutakazokubaliana. Hatu accept terms zilikuwa imposed. Kama jambo kwenye serikali yetu hatulitaki, iwe hatulitaki, tuzungumze mpaka tuelewane. Lakini no, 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 we want this and this and that. Short of that, short of that, go. Short of that, go. Kwa sababu lazima tuelewane, sio? Mradi ni wetu, unatekelezwa nchini kwetu, na unakuja na conditions zako una impose kwenye mradi wetu. Hapana. Lazima tuzungumze, tukubaliane. Tukubaliane. Hatukukubaliana basi wawekezaji wapo wengi, wengi tu. Wengine watakuja, watajitokeza. Taroho ukitangaza wanakuja thousands wanaomba. Kwa hiyo nilisema niseme haya na I'll keep my close eye kwenye hayo. Lakini niseme transmission hizi na distribution ya umeme kupeleka huko vijijini, lazima tuwe na vyanzo vizuri vya uzalishaji. Amesema waziri hapa, hiyo kazi na yenyewe tunaifanya kwa nguvu kubwa. Kama ilivyosema, bwawa linakwenda vizuri. Tuna miradi kadhaa ya sola, tuna miradi ya upepo, tuna miradi ameitaja ya Malagarasi na Kakono. Tuna miradi mingi midogo midogo, lakini ambayo gesi tunaendelea, hatujasimama, ambayo tukija tukiweka kwa pamoja, Tanzania tunakwenda kuwa powerhouse na pengine tutawauzia na wenzetu jirani. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni mkachape kazi. Nimalizie kwa kuwapongeza tena TANESCO na REA kwa kazi nzuri. Nataka niwaambie kwamba, au nimwambie waziri na timu yako, muendelee kuchapa kazi. Uungwana ni vitendo, sio maneno kwenye majukwaa. Kwenye majukwaa ukisema mengi, kwenye vitendo pale kwenye ground hakuna kitu, si uungwana. Uungwana tuone matokeo kwenye ground. Tumeanza kuona yale matokeo yaendelee, muendelee kutekeleza, tuone mambo yanakwenda huko. Mengine yatakuja tu, mwanadamu ana mambo mengi tu, lakini mkifanya na tukiona, mengi yatapungua, mengi sana yatapungua. So nendeni kafanyeni kazi. Nimewaamini kuwapa kazi hii nzito, go and deliver. Nendeni kafanyeni. Nimewaamini nyinyi na najua mnaweza. Kafanyeni. Najua mna muda mdogo ndani ya wizara, lakini mmetuonesha mnaweza, so kafanyeni, mnaweza. Mnaweza kufanya. Lakini pia wanasema usimsifu anayekwenda mbio, sifu na anayemfukuza, sio? Na kwenye hii tunafukuzwa na wengi. Tunafukuzwa na Benki ya Dunia, tunafukuzwa na nchi ya Norway na Sweden, Umoja wa Nchi za Ulaya EU, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Hawa wametushika mkono kufanikisha haya, na tunawashukuru sana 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 wao kama mashirika, lakini na wananchi ambao pesa zimetoka kwenye nchi zao, wote tunawashukuru. Tunawaahidi kwamba pesa hii tutaitumia kwa madhumuni yaliyokusudiwa na watakwenda kuona mabadiliko kule chini kwa wananchi tunakokusudia kupeleka maendeleo. Mwisho kabisa ni wasisitize wakandarasi, contractors ambao mmepata kazi hii. Nilikuwa nawatizama ndugu zangu wa Tanzania walivyokuwa wakisaini, nikasema huko nyuma watu kama hawa wakipanda kusaini hapa, anakwenda kufanya vitu viwili, anaingia mitini akijua kwamba ile pesa aliyopewa kesha kata ya kwake, kesha mkatia aliyempa tenda, aliyemsogeza apate tenda, aliyefanya mlolongo. Akisha kuikata anabakiwa hana pesa ya kufanyia kazi.
Anaweka vitu vidogo, anaingia mitini. Adha ataleta variation kupitia mlolongo ule ule. Kasemeni huko kwamba pesa haikutosha pepe pepe, kumbe keshaigawa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania mliopata hii kazi, kama mna huo mlolongo mtajijua wenyewe, mimi nataka kazi. Na hii sio kwa Watanzania peke yake, hata wageni wamekuwa wenyeji siku hizi. Mlolongo ni huo huo. Nachotaka ni kazi. Naomba sana, nendeni kafanyeni kazi kama tulivyokubaliana. Kama tulivyokubaliana. Tunataka kuona kule kwa wananchi mambo yanaonekana. Lakini jengine, malipo yao. Ndani ya serikali huko kuna sheria, sijui kanuni, mwongozo unasema hata miezi mitatu serikali inaweza kulipa. Sasa hayo sio kwa contractor hawa. Hawa na wadogo zaidi. Hapana. Unachukua contractor mdogo, unampa kazi, lakini anakuletea certificate, unaichelewesha miezi mitatu, humlipi. Akizubaa kufanya kazi kule, unasema umeshindwa kazi. Haiwezekani. Na hatuwakuzi. Ili tuwakuze, pay them on time. Amemaliza kazi, ameleta certificate, umekwenda kucheki, nani sijui mshauri wako, msimamizi wako akasema iko sawa, lipa. Pesa si ipo, mlipe. Tunawachelewesha, kazi zinachelewa, wananungunika, hata uchumi huko chini haukui, kwa sababu unapomlipa yeye ataenda kununua saruji, atanunua nondo, atanunua waya, atanunua nini nyumbani kwake huko, watanunua sembe, watanunua nini, pesa inazunguka. Lakini kwa makusudi tunakaa na fedha miezi mitatu hatulipe wakandarasi, wakati pesa uliiomba kwenye bajeti na ipo na umepewa. Sasa hii sio sawa. Kwa hiyo ili wafanye kazi vizuri, malipo yawe mbele. Ameleta certificate, umethibitisha hakufanya kosa, lipa. Lakini na wasimamizi, hasa wale wetu wa ndani, jamani, ukinunuliwa na ukithibitisha kazi mbovu, umebomoa taifa lako. Ile pesa ulionunuliwa utatumia siku mbili tu, utampeleka mwanao international school, fine, lakini umebomoa taifa lote kwa sababu umethibitisha kazi mbovu. Mtu anafanya kazi mbovu, unamtizama tu, na kwa sababu umeshagaiwa basi unasema ndiyo sawa, una sign. Ni dhambi kubwa mno, kubwa mno. Kwa wale wa Tanzania tuliowaweka huko, mkatizamane huko, nendeni kafanyeni kazi yenu, tupate kazi ambazo zina ubora wake.